Bwana Yesu asifiwe. Praise the living Jesus. Kwa majina naitwa Mtumishi Stella Sabuni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi ambazo Mungu amenipa nafasi tena ya kuja mbele zenu kuleta ujumbe wake tena. Lakini kabla sijatoa ujumbe, nitaanza kwa maombi. Baba mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, ninakushukuru, ninasema asante Bwana, asante Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya majira haya tena ambayo mfalme wa amani umetupa nafasi ya kuja mbele za watu wako kuleta ujumbe wako ambao mfalme wa mbingu na nchi unataka uwafikie watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa hii neema ya ajabu. Ninakuinua wewe Mungu, ninasema asante kwa upendo wako. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu Bwana, ninapoenda kunena, sio mimi ninaenda kunena ujumbe huu, bali unaenda kuunena wewe mfalme wa wafalme. Asante Mungu mwema kwa majira haya na nyakati hizi tena, nikisema amen. Ninamshukuru Mungu wa majeshi kwa sababu kwa siku hii ya leo amesema niongee kwa ajili ya nchi ya Serbia, ambayo mfalme wa amani alinipa ujumbe kwa ajili ya nchi ya Serbia, akanionyesha kwa habari ya shambulio la kigaidi ambalo limeandaliwa kuipiga nchi ya Serbia. Na hilo shambulio litakuwa sio shambulio zuri ambalo litasababisha kupoteza maisha ya watu. Litasababisha vifo vingi ambavyo vitatokea kwa sababu ya lile shambulio la kigaidi lililoandaliwa. Hivyo basi Mungu akaniambia nije nitoe ujumbe huu kwa ajili ya intercessors wa dunia waombe kwa ajili ya nchi ya Serbia ili Mungu aweze kusimamisha lile shambulio la kigaidi ambalo limeandaliwa katika ulimwengu wa roho. Basi mimi pamoja na intercessors wenzangu naomba tukaombe kwa ajili ya nchi ya Serbia ili Mungu aweze kuondoa hilo shambulio ama kuzuia hilo shambulio ambalo linaenda kuachiliwa katika nchi hiyo ya Serbia. Amen.
Serbian and Israeli authorities say they are treating an attack on a police officer guarding the Israeli embassy in Belgrade as a terrorist incident. The assailant shot the policeman in the neck with a crossbow. The officer then shot and killed the attacker. Serbia's interior minister says the attack could be linked to a hardline Wahhabi Islamist movement in the country.
Sad ih lovimo sve.
Hunting all of them now.
Sad ih lovimo i to je pitanje trenutka i tehnike.
We are hunting them, and it's only a matter of time and technicality.
Znamo i imena i sve drugo,
We know the names and everything else, so we will continue until we finish the job.
tako da ćemo nastaviti i obavit ćemo taj posao.
The important thing is our hero is alive.
Važno je da je ovaj naš junak Miloš Jovanović živ, biće.
We will have no mercy for terrorism in Serbia. No mercy at all.
A senior Hamas official says there's been no progress in ceasefire talks with Israel over the Gaza war. Arab mediators backed by the United States have so far failed to reach a ceasefire deal, with both sides blaming each other for the impasse. Hamas, which says it is still ready to discuss an agreement, maintains that Israel must end the war and withdraw all of its troops from Gaza.